Anatafutwa na mjomba Nchumali. We Shemtoi, Shemtoi! Hatari ya mamayo. Ngara yakoe, wewe si uliniambia kwamba huko tayari kuongozana na mimi kuja mjini kumtafuta mpwa wako huku Kubasai? Na kuuliza Fuvu, huku umefata nini? Unatoa macho. Ndio maana nilikwambia kwamba Fuvu, wewe na mjomba wako ni kitu kimoja. Wote mmediriki kunitapeli mimi nyumba yangu yenye thamani ya milioni 100. Unabisha eti unasema kwamba wewe hauna utapeli wowote. Sasa huu ni nini kama sio utapeli? Nimekwambia Fuvu, kama kweli wewe sio tapeli na umeona swala la mimi kutapeliwa na mjomba wako ni makosa makubwa, tuongozane twende mjini tukamtafute mjomba wako popote alipo ili aturudishie nyumba yetu. Hutaki, alafu tena nakukuta upo huku kwa mjomba wako Kubasai huku. Umefata nini sasa huku mjomba? Kwa hiyo saizi mwanangu mjomba Nchumali tunawekeana mipaka ya kutembea. Yaani mimi siruhusiwi kutembea, si ndio? Kauleni dialonga ufuzi. Mimi sijakuwekea mipaka ya kutembea Fuvu, lakini angalia huu muktadha. Huu muktadha umeuona? Kama ningekukuta sokoni nisingekuuliza chochote wala tusingegombana, lakini hapa ni kwa mjomba yako, sehemu ambayo nilikuomba uje unilete tumtafute mjomba yako ili tumuulize kuhusu ile barua alisoma kwa usahihi. Kwa nini ameniibia nyumba yangu yenye thamani ya milioni 100? Tuongozane mguu kwa mguu, ukakataa. Leo hii mimi nakuja huku peke yangu na kukuta ushafika. Sasa ndio maana nakuuliza swali, wewe huku umefuata nini? Ah, bwana we, mambo ya kufuatiliana uchuro huo bwana. Huo uchuro huo rafiki yangu. Kila mtu amind business zake bwana. Kila mtu amind business zake kwa sababu kwanza hatulishani, mimi nakula kwangu, wewe unakula kwako. Vipi leo tuanze kufuatiliana? Mimi location yoyote naenda hata kama sijaongozana na wewe, nakwenda. Ah, Shega. Shega, we popote unapotaka kwenda nenda, mimi sikuzuii, any location. Kuna mzungu mmoja alikuwa anasema kwamba if you want to go, go anywhere, go yourself. Sijui alikuwa anamaanisha nini tu, lakini naamini kwamba hiyo nenda, nenda unakotaka kwenda. Lakini mimi kinachoniuma ni kwamba kwa nini uje umsanue mjomba wako kwamba mimi namtafuta vibaya mno, amenidhulumu nyumba yenye thamani ya milioni 100. Kwa nini uje umsanue? Wa jamani wabavi, jamani wabavi na bailwa huku. Bwana we, hebu acha kutia kelele kwenye majumba ya watu. Kama umeibiwa, umeibiwa kwa ujinga wako wewe mwenyewe. Mshenzi nini? Na mimi sitoacha kumprotect mjomba wangu. Sipo tayari mpwa wangu apate matatizo. Nitamlinda popote pale. Haijalishi kwamba mimi na wewe tumetoka wapi, tumekuwa wote, lakini mbele ya damu yangu, mjomba wangu mimi, mpwa wangu, siko tayari apate matatizo. Lazima nimlinde. Jamani wabavi, wabavi jamani, uko wenu swe kibailwa, kibailwa. Sasa bwana wewe Fuvu, kwa sababu unajaribu kumtetea tapeli aliyenitapeli mimi nyumba yangu, na kwambiaje, umetangaza uadui. Mimi na wewe kuanzia leo ni maadui wakubwa. Itaka nyoko, unanitisha mimi? Mtu mwenyewe huna umbo la kumiliki nyumba yenye thamani ya milioni 100. Kwa umbo gani mjomba Nchumali uliokuwa nalo wewe? Efu unanitisha mimi? Usinitishe hata siku moja. Mimi niko tayari kupambana na wewe. Nitabaki upande wa mjomba wangu siku zote. Sikuogopi.
Habarini za saizi jamani.
Salama.
Wakubwa shikamoni.
Marhaba.
Sasa mie naitwa Afande Kwicho na dhumuni ambalo limenileta hapa darasani kwenu, nataka kuuliza Shemtoi yu wapi?
Yupo kwa bibi yako.
Shemtoi yu wapi?
Kwa bibi yako.
Nauliza tena mara ya mwisho, Shemtoi yu wapi?
Kwa bibi yako.
Ah, kunyangisi pumbavu kangarubeta na Omani nyie mwanijua vizuri. Nianzishe falangati.
Anzisha bwana, anzisha.
Ah, wanazingua hawa, wanataka kumrudisha Shemtoi tena.
Haiwezekani.
Bwana nyie, nauliza Shemtoi yu wapi?
Yuko kwa bibi yako.
Ah, leo nakamulia mtu ndimu kwenye kishundu hapa.
Kamkamulia nani wewe? Hizo ndimo.
Kimewaka.
Kamua tuone.
Afande. Afande.
Yes.
Vipi kwani kuna shida?
Shemtoi yu wapi?
Hebu nifuate nikuonyeshe ofisi ya mkuu. Kwa hiyo unaondoka Mwamvua?
Ndiyo, mimi naondoka Shemtoi kwa sababu sina uhakika na hii nyumba kwamba ni ya kwako. Wewe pesa za kununua hii nyumba kubwa namna hii, gorofa, umeitoa wapi? Mimi mwenzako naondoka hadi roho yangu itakaponiambia Mwamvua, kubali, kubali tu hivyo hivyo kwamba nyumba ni ya kwake, ndio nitakuja kukaa hapa, lakini mimi hapa sikai. Aha, kwa hiyo unaondoka, kwa hiyo ndo tumeachana. Nyo, eti tumeachana. Tunaachana vipi? Hatujaachana Shemtoi, mimi na wewe bado ni wapenzi. Nimekwambia nataka tu nikabaki nyumbani kwangu kwanza, nikiangalia kama kweli hii nyumba ni ya kwako. Usije ukaja kuniingiza kwenye mkenge wa matatizo bure. Hii nyumba si yako. Siku ya kwanza tulivyokutana tulikubaliana kwamba tutaishi wote kwenye shida na raha. Sasa tumeishi wote kwenye shida. Sasa hivi kwenye raha mwenzangu unataka kunikimbia. Mimi najua hivyo ndo tunaachana hivyo. Hatujaachana. Hivyo unasikilizia wapi? Unataka niongee kiasi gani ndo unielewe Shemtoi? Nimekwambia hatujaachana, ila sina amani kukaa kwenye hii nyumba kubwa namna hii ambayo sijui imetoka wapi, na pesa za kuinunua hii nyumba sijui zimetoka wapi. Sikai hapa, mimi nitaenda kukaa nyumbani kwangu wiki nzima hii, nitakaa nyumbani kwangu hadi siku ambayo roho yangu itasema nenda kakae na mme wako, kakae, ile nyumba ni ya kwake, ndio nitakuja kukaa hapa. Haya, sawa, nakutakia kila la heri. Weka hili akilini mwako Shemtoi, mimi na wewe bado ni wapenzi, hatujaachana.
Aisee, vipi afande, kuna shida? Maana nimepata taarifa zako kwamba umeingia darasani, umeanza kuwatisha wanafunzi wangu wa MEMKWA kwamba sijui unataka uwakamulie ndimu kwenye kishundu. Sasa kuna shida gani? Ndio maana nikawaambia wakuonyeshe ofisi yangu angalau uje huko tuzungumze. Kuna shida?
Shida ipo mkuu, na ni haki yao ni watukane, kwa sababu mie nimeingia pale darasani nimewauliza kwa amani kabisa, mwalimu wenu Shemtoi yu wapi? Wananijibu yu kwa bibi yako. Sasa majibu gani hao wananipatia? Koplo mkubwa kama mie. Ndiyo maana nimewatukana na wana bahati kweli kweli. Isingekuwa maelekezo ya kuambia nije ofisini kwako huku, kingetokea kitu kingine pale.
Oho, samahani sana afande. Nadhani itakuwa ni misunderstanding tu ya hapa na pale, kwa sababu mtu ambaye umeenda kumuulizia darasani kwao, wao wenyewe hawamtaki. Hawataki kabisa kusikia kuhusu Shemtoi. Ndio maana nadhani ulivyoenda kuulizia wakahisi labda unataka kumrudisha. Hawamtaki. Huyo mtu hawamtaki kabisa, yani kumsikia. Na ni mtu ambaye nishamfukuza kazi. Nimempa barua ya kumsimamisha kazi. Hapa hayupo tena.
Sasa mkuu bwana, huyo mtu mie namtafuta, na si mie tu, anatafutwa na jeshi la polisi, katoroka kituoni huyo. Na sijui tuseme katoroka, namtoa kituoni, waniroga, ndugu zake waniroga.
Aisee, pole sana afande, lakini kama nilivyokuambia mwanzo, yule kijana mimi tayari nilishamsimamisha kazi, nimempa barua ya kumsimamisha kazi, hayupo. Na toka siku hiyo hapa shuleni kwangu sijamuona, lakini nitajitahidi popote nitakapomuona, iwe ni hapa shuleni kwangu au mtaani, nitajitahidi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Si katika jeshi la polisi tena. Wewe nitakupa namba zangu za simu, popote pale utakapomuona huyo bwana mdogo nipigie simu, mie nitakuja kumkamata. Mie namtafuta huyo bwana kama shilingi ya mkoloni, na lazima nimpate.
Aisee, nimekaa sana hapa nikiwasubiri. Tena nimekaa muda mrefu kweli kweli, hadi nilikuwa naelekea kukata tamaa na kuondoka. Shemtoi yuko wapi?
Mjomba wako Shemtoi amehamia kwenye nyumba yake mpya.
Kahamia kwenye nyumba yake mpya, nyumba ya michapo, nyumba ya wizi, kambaila mjomba Nchumali. Nilijua tu.
Kwani kuna nini mjomba? Mbona sielewi?
We twende unipeleke kwenye nyumba yake mpya. Hakuna shida yoyote ile, nina mazungumzo naye.
Karibu sana mrembo, jishikie huko nyumbani. Asante sana. Aise, una nyumba nzuri.